Naam, navuka hadi mji wa kale sikutua tu, bali kuweka nanga hadi kisimani bandari ya zamani almaarufu kama Old Port. Namkuta Bwana Anwar Mohammed, wengi wakimjua kama nahodha wa boti hili Al Rahma. Ako kwenye harakati zake za kushughulikia ukaguzi na ukarabati wa boti lake.
Mashallah, mimi ni bwana, majina yangu kamili naitwa Anwar Mohammed Abdi. Mimi ni mkazi wa Old Town. Yes.
Unajishughulisha na kazi gani hapa Old Town?
Wallahi mimi sahii kazi yangu ni uvuvi.
Amekuwa kwenye shughuli za uvuvi tangia utotoni, akipata msukumo mkubwa kutoka kwa babake mzazi.
Yes, kazi yangu mimi ni uvuvi na hii kazi nilianza tangu nikiwa mdogo. Kwa sababu sisi zamani baada ya kuwa tukienda skuli alikuwa tukihepa tukija baharini.
Yaani nyewe wasema walikuwa mnahepa shule mnakuja
Tunahepa shule tunakuja baharini. Sasa ikaenda hivyo hivyo, na mbali na hivyo mimi binafsi mzee wangu alikuwa ni mvuvi mkubwa. Marehemu mzee wangu amefariki, lakini mzee wangu alikuwa ni mvuvi mkubwa. Sasa ikawa siku zile siku zinafungwa skuli, mzee wangu alikuwa ananichukua tunaenda baharini. Sasa hivyo hivyo nikapata uzoefu mpaka nikazoea.
Okay. Uzoefu wake ukiupa ujasiri si wa kuogopa mawimbi makali tu, bali kusoma tabia za fuo tofauti tofauti. Anwar si mchache wa kisomo darasani, anamiliki vyeti tofauti tofauti vya ujuzi wa ubaharia.
Hiyo mimi sasa naitwa, yani mimi nitakwambia mimi ni GPS. Kwa sababu nilijua namna kutafuta milima.
Aha.
Baada ya kutafuta milima muhimu huwa tunajua pia kwa jua. Unaona bwana, jua linatoka mashariki linaenda magharibi.
Kabisa. Aha. Kabisa.
Umenifahamu?
Kabisa.
Sasa ukiona jua wewe usubuhi haujaona milima na jua iko inatoka ni usubuhi, utajua huko kwenye jua huko ndio deep, kwa sababu imetoka jua wapi?
Kabisa. Huko nani?
Mashariki.
Mashariki.
Ikiwa ni jioni sasa ukiona jua liko chini utafuata lile jua ndio litakupeleka bara, litakuonyesha ufuo pale huko.
Au sio?
Yes.
Umeshawahi kutamani kwa kujiunga na kikundi chake Kenya Navy pengine, kwa mwanajeshi wa baharini pengine?
Wallahi tungelipenda sana kupata kazi kama hizo, kazi za Navy. Kama mimi binafsi kama ninavyosema ni mzoefu.
Anwar si mchache wa kisomo darasani, anamiliki vyeti tofauti tofauti vya ujuzi wa ubaharia.
Baada ya uzoefu wangu wa kibinafsi na kufundishwa na mzee, nalienda bandari pia nikasomea STCW, nimeenda nikasomea Coxswain, unaona bana. Na hizo japokuwa tunapata changamoto, manake sasa hii kama ukienda kusoma Coxswain bandari Maritime, Coxswain peke yake kwa yule mtu kusoma mwanafunzi ni almost 105 hivi Coxswain peke yake. Na STCW pale upate Seaman book ni karibu 50,000. Hata sisi wavuvi huwa tunapata changamoto sana kwenda kusoma bandari. Tunataka kwenda kusoma kusudi, lakini sasa inakuwa ile uwezo hatuna.
Hamna. Na hapa kwenye harakati za shughuli zako za uvuvi, samaki gani wenye oga unashika sana?
Sana sana sisi tunashika samaki kama papa, tuna na sulisuli.
Sulisuli.
Sulisuli tunaita wale wanaitwa sulisuli kipanga sana, tunaita swordfish. Hao ndio huwa tunashika sana.
Okay.
Yes.
Na kwenye uvuvi waga hapa mnajishughulisha na nyinyi ni kikundi au waga ni wewe tu na mtu wako, mtu mmoja, mtu wa mkono au
Awe hii kazi manake ni long line. Sasa unaweza pata long line kule Europe watu wanatumia mashini kuvuta ile long line yenyewe. Lakini sisi kwa sababu nikwambia ni local fishermen, manake sisi tunavua lakini hatuna uwezo. Sasa inabidi badala tuvute hizo kamba na mashini, inabidi tunavuta kamba kwa mikono.
kwa mikono?
Let's say tunaweza kwenda baharini kama watu sita, watu saba. Sasa inabidi na zile ndoano ziko kama 300 ama 350. Ikabidi katika wale watu sita ikawa kila mtu anavuta ndoano 50 kwa mkono.
Kwa mkono mmoja. Na
Yes, tukishajua yule akishamaliza 50 ataingia mwingine naye ampumzishe yule mwenzake na yeye avute 50.
okay. Na samaki waga wanapatikana dipo au mnawavulia hapa tu karibu karibu?
Walai samaki wanaendanga na season, saa ingine wanakuanga dipu, saa ingine wanakuwa hapa hapa karibu. Yes.
Okay, na sasa hivi ile kuna changamoto ya kama Lamu, Ripoti hivi karibuni inasema kwa wavuvi wa Lamu wanalalamikia sana msimu sasa ni msimu wa baridi, baridi kali, upepo mkali kule baharini. Je, nyinyi msha experience kitu kama hiki?
Ndio. Huwa inatokea. Inatokea sasa, unaona sana kule wakati wazee wetu wakitufunza kazi, walikuwa wakati wakiona wakati wa msimu wa upepo mkali ama tukisema let's say kama kusi. Utaona kusi maboti mingi watu wanakaa hawaendangi baharini. Kwa sababu zinatokezea athari nyingi, maboti kama kuzama, changamoto nyingi.
Okay, na hapo muda wa kuvua samaki nyinyi waga mnaenda saa ngapi baharini kwenda kuvua?
Let's say sisi tutatoka hapa kuanzia asubuhi tuende huko mpaka South Coast.
Nazungumzia alfajiri ile kabisa.
Alfajiri, alfajiri sasa sisi huwa ndo tuna mfano tunatoka. Saa nyingine tukifika kule ndo tutege hizo mitego kwa maji alafu tulale hapo kwa boti. Tuziache usiku mzima zikiwa zile mitego zinavua mpaka alfajiri. Sasa hiyo alfajiri ndo tunazishika kuzitoa.
Alfajiri ndio mnashika sasa, mnaanza kuvuta
Kuzitoa wakati tumetega leo saa 10.
saa 10
Tutaziacha zilale kwa maji masaa 10.
kama masaa 3 hivi, masaa 10 tena
Saa ingine inategemea, it depend na zile siku za samaki na ina depend na current ya maji.
na current
Saa ingine naweza kutega South Coast, haijafika asubuhi maji ishanileta hapa tayari.
huko baharini ya nchi tayari.
Sasa ukisema utalala zaidi, maji inaweza kupeleka Kilifi ama ikutoe kupeleke Malindi.
Okay.
Sasa inabidi tunavua na ile ile kulingamana na vile current iko.
Okay. Na what about mipaka ya bahari kule, mshajipata pengine mnapatikana na wenye nchi nyingine kule kusumbuliwa na
Hatuwezi kufika kwa sababu kama hivyo ninavyokuambia. Let's say mimi nimeenda paka Diani ama Shimoni. Nikiona sasa ile boti yangu imeanza kulift, maana sisi tunavua na lifting, unaona? Kuna watu wanavua na anchor, mnavua mkiwa mmetia nanga. Sasa ukivua ukiwa umetia nanga inakuwa ile boti yako haiendi pahali. Lakini long line fishing, yani wewe unavua ukifuata maji.
ukifuata maji
Sasa let's say mimi nikishajua maji naenda north, mimi nitaenda south. Baada nimeenda south ya maji nikiona sasa nanileta north, nikifika kwa mlango wa Mombasa, mimi nitatoa hizo mitego zangu kabisa na nipate kuingia kwa salama, kusudi nisipelekwe mbali zaidi.
upate. Okay. Okay. Na ningetaka pia uelezee msikilizaji wetu au mtazamaji wetu pia, kuna kitu waga mnasema mkiingia baharini mkienda kuvua kuna kuwaga na milango.
Yes.
Pengine unaweza kuelezea chochote kuhusu ile milango ya baharini ya kuingilia?
Milango inakuwa let's say paka nikwambie ile milango inatumiwa sana kama watu wa meli. Unaona bana, milango sasa ukienda bandari yoyote lazima kutakuwa na mlango, kwa sababu kutakuwa na meli zinaingia ama boti zinaingia. Unaona bana. Sasa ndo utakuta kama hapa let's say meli zikija port, watu wa port wametengeneza hiyo milango, walileta paka wa China wakachimbua kabisa zile njia, ndo tunaita milango.
Ndio mnaita milango.
Sasa ukija wewe hauwezi kufuata tu njia nyingine, unaweza kupambana na marocks, majiwe zile tunasema tunaita miamba. Sasa ukipambana na hizo miamba ndo unapambana na collision. Unaona boti pengine inagonga jiwe, alafu mnafanya nini? Unaweza kuzama.
Unaweza pata ile ajali.
Sasa inabidi ufuate ule mlango, ndo tunatumia sana maneno mlango.
Okay. Alafu kuna wakati nikijitayarisha kuja fanya mahojiano huku Old Town, kuna baadhi ya maswali ambayo nimetumwa na wasikilizaji. Ilikuwa ni swali la kuhusu baharini, kuna kuwaga na harufu. Unapata ile harufu ya samaki ule kuja mtu wa nje, ile ya kichichi kibichi kibichi ile.
Ndio.
Inasikia oga kama una uzoefu ukienda kuvua kule unaweza ukaathirika na ile, na huwa inasababisha wengi kutapika.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa kama sisi kama mimi ni mzoefu ninaenda baharini siku nyingi, sasa unaweza nipata mtu kama mimi nikienda huko baharini niko okay. Lakini let's say sasa nikipata mvuvi baharia yoyote, mtu amekuja nataka kazi na sasa siwezi kumnyima ile kazi, inabidi nimchukue mwenzetu naye apate riziki. Sasa tukimchukua yule mtu na yeye ni mgeni, sasa akifika huko anakuwa yani 100% anakuwa anatapika kwa sababu ya ile harufu za diesel, wale samaki wenyewe zile matumbo zao, wakati manake tukishika samaki hatuwezi kuziweka hivyo hivyo zikiwa na matumbo yake.
Kabisa.
Sasa inabidi zile samaki kwanza tuzipasue matumbo, tutoe ile matumbo, tushafishe zile damu. Sasa pale kwa boti kuna kuwa na harufu nyingi. Sasa ukichukua mtu mgeni basi inakuwa kodo ni anatapikanga sana.
Inakuwa shida sana. Tuongelee kuhusu swali la kuuza samaki wenu.
Yes.
Huwaga mnawauza mko na duka au mnawauza reja reja au mnauzaje samaki wenu?
Samaki wetu tunawauza, nitasema sisi ni ma local fishermen. Samaki wetu tunauza tu reja reja. Let's say hawa watu hapa wakaaji wa Old Town wanajua sisi tumeenda baharini. Sasa wale tayari wako na namba zetu. Na mimi nakuwa na sisi pia tushawajulisha kwamba sisi tunaenda baharini. Sasa the next day unakuta wale wenye mashops hizo wanakuja paka hapa chini, Wanatungoja sisi tuingie.
Okay.
Na kabla hatujaingia tayari wanakuta wanatupigianga simu. Wanajua tu zile time zetu pengine tutaingia saa 4, saa 5 ama saa 6. Sasa wao wameshafika hapa saa 4, saa 5 wanatupigia simu, jamaa vipi kuna samaki yote? Wanakuja hapa tunapimiana nao hivi hivi kilocal local tu.
Okay, local local tu. Okay, hamjapata pengine dili lolote la kusafirisha samaki kwenda nje?
Hatujapata hiyo.
Na je, Anwar anafahamu Blue Economy?
Blue Economy tunafahamu sana. Lakini sasa tunashangaa pia hiyo Blue Economy sasa hivi imetunyanyasa sana sisi watu wa Old Town. Hawa Blue Economy sasa hii wanasaidia sana watu wa Shimoni.
Okay, na kwa kijana yule mwenye ako kule mtaani na anataka kuja kwa mvuvi, ni kitu gani angehitaji au angeanzaje kujianza kwa mvuvi?
Kwa sababu sasa mvuvi, ukitaka kuwa mvuvi ni mpaka uende baharini na uende fisheries wakupatie license, unaona? Sasa vitu kama hizo license, na kama sasa hii kuna paka meli zinakuja za cruise ship zinachukua watu wengi. Lakini jambo la kusikitisha sasa hivi wewe ukienda bandari utakuta watu wengi wamekuja kutoka Nairobi. Na hao watu wenyewe wamekuja kutoka Nairobi ni wabara, it's okay, ni ndugu zetu. Hatuna shida na wao. Lakini unashangaa hawa coast wanajua kuogelea, wanajua kufanya kila kitu, huwezi kuwapata huko. Mpaka wale walimu wenyewe wanauliza wale wanafunzi, vipi kuna mtu hapa katika nyinyi anajua kuoga? Wale wingi watu wa bara wanakuwa hawajui kuoga. Unaona, na ukiangalia hawa vijana wa coast wako wingi na wanajua kuogelea, lakini hawapati chances kama hizo.
Kabisa. Na kaunti mmeweza kupata msaada wote pengine kuhusu kaunti nini?
Hiyo county ndio usiseme kabisa. Sasa let's say mimi nikienda baharini, sasa hii mashini yangu ikifeli kule kwa bahari, sasa mimi mpaka nitafute hawa wenzangu wenye viboti vao vya private, nipigie simu ndo ataniokoa. Waje wakusaidie, wakufunge, wakuvute, wakulete ndani.
Sure. Na kwenye harakati za uvuvi kule, ukisema ile siku ndo imekuwa nzuri kabisa, umeangukia, yani ndo mmebahatika kabisa, yani leo ndo tumebeba zao kubwa. Waga mmepata kama papa wangapi? Hebu wale samaki wakubwa kama solisiwa kama wangapi?
Tunashukuru. Huwa tunasema Mungu hamtupi mja wake. Na sisi huwa tunasema, tuna msemo tunasema kule wazee wetu walikuwa wakisema kupata ni siku moja. Unaweza enda baharini let's say one week mzima, wewe kawa unakuwa mapato yako ni duni. Lakini sasa unaweza kwenda siku moja ukapata big catch. Unaona bana? Ukipata big catch unaweza pata sulisuli 10. Unaona bana, si do mashallah.
Mashallah. Mapande yale ya sulisuli yale.
Unapata sulisuli, unapata papa, tunapata tuna. Sasa inakuwa ni siku yetu. Hata ukiangalia kwenye mitandao kama kwenye TikTok tumeweka video zetu, utaona siku kama hizo watu na furaha kweli. Japokuwa ile kazi inakuwa ni ngumu, maana kazi yetu ni kama ni kazi ya kijeshi. Lakini sasa kwa lingamana na ile pato unapata, inabidi sasa tunakuwa tunafurahia sana. Yes.
Na ni kipi kilichomvutia kujiunga na TikTok?
Kutuma video kwa TikTok ilikuwa yani, nimeona watu wengi wanapost video zao tofauti tofauti. Na sisi watu tunaenda baharini daily, tuko na video zetu nyingi za baharini. Nikapata rafiki yangu mmoja akaniambia, kwa nini hizi nyinyi mko na video mzuri mzuri msipost kwenye mitandao? Pengine mkipost hizo video kwenye mitandao mnaweza kupata watu wakafanya nini? Wakawasaidia. Watu kapata watu wakatusupport, kama ni kimashini, kupata mashini, kupata kama boti. Manake let's say utaona sisi tunafanya hizi kazi, kama hii boti mimi nafanya nao kazi, si boti yangu. Lakini kwa sababu nafanya nao kazi, yule mtu akija naona kama ni boti yangu. Unaona, lakini ni boti za watu binafsi. Sasa jamaa kaniambia ukiweka hizo video kwa TikTok, pengine mnaweza pata mtu ama ni serikali kaamua kuwachukulia boti na nyinyi mkafanya nini?
Na
Tukapata kujiendeleza kimaisha.
kabisa, sababu nakumbuka kuna wakati kuna video moja pale ilizunguka sana, ulikuwa ukiitisha msaada.
Yes. Ni kweli.
Pengine kwa msikilizaji wetu ambaye ndo mara yake ya kwanza yasikia leo, pengine unaweza kumuelezea ni kitu gani ambacho mnahitaji?
Ndio. Kuhitaji?
Kuhitaji wakati ule ulikuwa mnasema kwa mnataka boti mpya, kitu kama hicho, naam.
Yes. Yes, tulikuwa tunataka boti kwa sababu huyu mwenye hii boti alikuwa ako na mambo yake mwenyewe, issue zake za nyumbani. Alikuwa anajenga huko. Sasa katika kujenga, let's say alikwama kwama kidogo kumaliza ile finishing ya house yake. Sasa akaona auze hii boti yake amalize kujenga
Ile nani project yake.
hiyo project yake.
Naam.
Sasa na sisi tukasikitika kwa sababu ni boti mzuri, tumefanya nao kazi kwa miaka mingi. Hii boti mimi nimefanya nao kazi almost 15 years.
Yeah.
Na ni boti iko na nafasi, unaona, na ni boti inatusaidia sana. Sasa wakati yule jamaa alipokuwa anauza ile boti, sasa sisi tukawa wanyonge.
Naam.
Lakini sasa mimi nikafikiria nikaona kwa nini hii nisifanye video alafu ni post ile video, pengine huweza akatokezea msamaria mwema akatuchukulia ile boti na tukaendelea kufanyia nao kazi.
Na ni visanga gani alivyokutana navyo baharini?
Video moja pale kwa TikTok utaona tulikuwa tumeshika papa mkubwa, na ule papa alikuwa kwa, unajua kuna papa huwa tunashika mara mbili, mara tatu. Kuna papa unamshika ameshikwa mapema mpaka ile ndoano let's say ikamuua. Tukija sisi tukampata amekufa, inakuwa kwetu ni easy, tunamweka tu ndani. Alafu kuna papa mwingine utamshika alishikwa mapema pia na yeye hajakufa lakini amechoka.
Kabisa.
Sasa ukimvuta yeye anakufuata tu anakuja. Sasa kuna na ule papa wakati sisi tunavua na yeye ndo anakuja kukula saa hiyo. Sasa huyo papa ambaye ameshika saa hiyo hiyo wakati tunavua, huyo ndo huwa anatusumbua sana.
Aha. Okay.
Sasa utakuta sisi pale kwa boti tumeweka paka marungu za kuwatwanga hao papa.
Mmeka mpaka marungu.
Tunakuwa na marungu. Lakini sasa sema sitaki kutuma video hizo kwa TikTok, niko nazo nyingi, hata nitakutumia uzione. Inakuwa sasa ukizituma zile, kuna hawa wazungu na mandugu zetu wengine wanakuwa wapendi video kama hizo. Anasema kwa nini mnapiga kiumbe, kwa nini unafanya hivi?
Kabisa. Mnaharibu.
Unaona? Sasa inakuwa video kama hizo hatuzipost.
Mnaziweka kando
Kwa sababu yule papa let's say nikisema nitamtia hai akiwa vile alive kwa boti, basi pale kwa boti inakuwa ni shida kufanya kazi.
Atasumbua sana.
Ataanza kutwanga watu na mikia, ama anaweza akauma mtu. Na tuna wazee wetu kwa wakisema papa ana shida moja, papa hata akikung'ata, hata ukachukua ile msumari umeweka kwa moto, ukimtia kwa mdomo hawezi fungua hiyo mdomo. Yaani aking'ata ameng'ata,
Akiuma shauma.
akiuma ameuma. Hata ukachukua chuma uweke kwa moto alafu mweke huyo papa kwa mdomo kusudi afungue hiyo mdomo upate kumtoa mwenzenu, basi papa huwa afungui.
Okay.
Kwa hivyo ni dangerous sana. Sasa unaweza kukuta pala hata kwa video utakuta mtu anasema ai, hiyo papa mbona imekufa? Sasa tunasema kama huyo papa amekufa, wewe jaribu weke hiyo mkono kwa mdomo ndio utajua kama amekufa ama.
Au sio? Na unawapa ushauri gani vijana waliopo mtaani?
Mimi natoa ushauri kwa wale vijana ambao hawajitumi, vijana waje, samaki wako wingi sana. Samaki wako wingi sana na tunasikitika sana. Ukienda deep sea utakuta meli za wazungu, matrola wanakuja wanapakia samaki. Hivi juzi kuna meli imekuja imepakia almost karibu 200 tons za tuna kwa bahari yetu hii mnaiona hii.
Za tuna. Hii
Kwa hivyo nawashauri vijana wenzetu wajitoke, lakini vijana wako shida ni vyombo ndo hakuna.
vyombo
Vyombo ndo hakuna. Tungeliomba viongozi watoe vyombo, vijana wafanye kazi.
kabisa
Samaki aliyoko baharini ni mwingi sana na hatuwezi kummaliza.
kabisa.
Yes.
Namna tukimalizia tukifunga funga kabisa yani, labda kwenye mitandao ya kijamii wakupate wapi? Sana sana TikTok, nakuona sana uko active upande wa TikTok pale.
Yes.
Wakupate na jina gani yani wakisearch vile wakitaka kufuatilia sana?
Mimi kizuri ukitaka kunifuata kwa TikTok, nifuate Captain Anwar. Yes, utanipata kwa TikTok na utaona video zetu nyingi. Yes.
Kabisa. Shukran sana Captain Anwar kwa kuweza kwa wakati wako kuweza kuwa nami hapa.
Asante. Asante pia mimi nimefurahi nyinyi ndugu zetu kututembelea kama hivi, na tunawakaribisha wakati wowote kwa roho mkunjufu na roho safi.
Naam. Naam. Kabisa.
You are welcome.
Sure.
Most welcome. Yes.
Alright, nimeweza kuwa naye Captain Anwar Mohammed ndani ya Old Port hapa maeneo gani haya?
Haya, kuna hii ni Old Port, kuna fish market na hapa ni 11 House. Yes.
Okay, alright. Thanks. Till another episode. Mie nite callamahkbk yule wa burudani na udaku, au sio? Hii ni Baraka FM 95.5 hapo Mombasa, 99.3 kule maeneo ya Malindi. Upande wa online ni www.barakafm.org, alafu upande wa YouTube ni Baraka FM, au sio? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment, au sio? Alafu utaburudika tu, sababu tuko hapa kukuandalia vitu vizuri kama hivi, au sio?
Pamoja.
Salute.